Bwana apewe sifa. Haleluya. Mnaweza keti. Ni mchana mwingine mwema. Nasema Yesu ni Bwana, ameniokoa, amenilinda hiyo wiki mzima. Nimeona mkono wake. Bwana apewe sifa. Nimeona tukipelekana na yeye. Ni kwa sababu ikiwa sio Bwana sijui ningekuwa wapi. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu majaribu ni mengi, ile inakuta walio wameokoka. Bwana apewe sifa. Lakini ukikaa kadri na mapenzi ya Bwana, Bwana ndiye anakupigania. Bwana apewe sifa. Nataka kusikia neno la Bwana la siku ya leo. Narudishia Mungu shukrani kwa siku ya leo. Nimepewa nafasi hii ya kuongea neno la Bwana. Bwana apewe sifa. Na ninaheshimika nikiwa mbele zenu. Bwana apewe sifa. Si kawaida kupewa madhabahu usimame upeane neno la Bwana. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya huruma na neema ya Bwana ndipo nimesimama mahala hapa ili tunene neno la Bwana. Bwana apewe sifa. Siku ya leo tunataka kusikia yani vile Bwana anataka tusikie. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Bwana haandalii meza, hakuna watu wa kukula. Wewe siku ya leo upo mahala hapa ili usikie ujumbe wa Bwana wa siku ya leo. Bwana apewe sifa. Tunataka kusikia kutii sauti ya Bwana. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu watu wengi hawatii sauti za Bwana. Bwana apewe sifa. Unaambiwa, unasikia sauti ya Bwana, Bwana anakuambia ufanye hivi, lakini si vile Bwana anakuambia ufanye, si vivyo unafanya. Bwana apewe sifa. Unaenda unafanya mambo zako, lakini wewe unakuja katika madhabahu ya Bwana unasema wewe ni mtakatifu, unatii, umesikia sauti ya Bwana. Bwana apewe sifa. Tunataka kusikia katika kitabu cha First Samuel, kitabu cha Samueli wa kwanza 15. Samueli wa kwanza 15 ni wakati Sauli alipotumwa na Bwana. Bwana apewe sifa. 15 kuanzia mstari wa 7.
Samueli wa kwanza 15 fungu la 17. Sema vizuri. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni.
Samueli wa kwanza 15:7.
Okay. Samueli wa kwanza 15 fungu la 7. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. 8. Akamkamata Agagi mfalme wa Waamaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai. Katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo, chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali 8. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yuhai, akaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai. Na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Endelea. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma, asinifuate wala Hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. 2. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli. Tazama, akajisimamishia kumbusho, akageuza akapita, akageuka akapita, akamtelemkia Gilgali. 3. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, "Barikiwe na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana." Samueli akasema, "Maana yake nini? Basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe naousikia?" 5. Sauli akasema, "Wamewaleta kutoka kwa Amaleki, maana watu waliacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili watolee dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa."
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ni wakati Sauli alikuwa ametumwa na Bwana akawaangamize Waamaleki. Bwana apewe sifa. Maandiko inatuambia walienda wakaangamiza kila kitu. Bwana apewe sifa. Lakini maandiko inatuambia kondoo na ng'ombe wale wazuri na vitu vyema waliacha, hawakuangamiza. Bwana apewe sifa. Mbona maandiko inatuambia Bwana alisikia vibaya, akasema, kwa nini nilimchagua Saulu awe mfalme wa Israeli? Nimemkana ni kwa sababu amerudi nyuma. Bwana apewe sifa. Hata hakufanya vile nilimwambia. Bwana apewe sifa. Sauli naye Samueli alilia, alisisikika, akalia usiku kucha, akamwendea Saulu. Bwana apewe sifa. Wakati Sauli alipomwona Samueli, yeye alijifanya mtu mzuri sana, akamwambia, ubarikiwe, nimetimiza, nimesikia vile Bwana aliniambia, nimeitimiza. Bwana apewe sifa. Naye akamwambia, hiyo kilio cha kondoo na ng'ombe naisikia katika masikio yangu ni gani? Bwana apewe sifa. Naye Saulu akamwambia, ati watu wangu waliona kondoo na ng'ombe wazuri na vitu vyema, tulete tutoe dhabihu kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Ukiteremka hapo chini unasikia Sauli alimwambia ati Bwana hawezi tolewa dhabihu na vitu za dhambi. Bwana apewe sifa. Akamwambia kutii ni kuzuri kuliko kutoa dhabihu. Bwana apewe sifa. Siku nyingi tunaingia, unaambiwa na Bwana tenda hivi, wewe unaenda unatenda mambo zako, unasema wewe ni mtakatifu, lakini katika mbele za Bwana kunao kilio, yani kunao kondoo uliacha, kunao ng'ombe mzuri uliacha, kunao vitu vyema uliacha, kunao pengine mshenee iko ndani yako. Bwana apewe sifa. Kunao vita iko ndani yako. Bwana apewe sifa. Wewe ukionekana ukiingia katika nyumba ya Bwana, wewe ni mtakatifu sana. Bwana apewe sifa. Lakini Bwana akikuangalia wewe, kuna kilio ndani yako. Bwana apewe sifa. Kunaye kondoo inalia ndani ya moyo yako. Bwana apewe sifa. Huwezi timiza kadri na mapenzi ya Bwana. Huwezi sikia sauti Bwana alikuambia. Bwana apewe sifa. Ukiingia katika nyumba ya Bwana, pengine unaambiwa na mchungaji, kwa nini ulitenda hivi? Kwa nini ulienda kwa mganga? Kwa nini uko na sponsor? Na wewe unamwambia mimi sina. Bwana apewe sifa. Lakini mimi niko na sponsor juu niliona nyumba yangu inafungwa. Bwana apewe sifa. Niliona watoto wangu wanalala njaa. Bwana apewe sifa. Lakini Bwana hakutaka uwe hapo. Unataka usikie sauti ya Bwana. Kaa kwa Bwana, nitakubariki.
Bwana. Bwana apewe sifa. Hata mimi sifanyangi hivi, mimi naombanga. Bwana apewe sifa. Na vile mchungaji uliniambia niliacha. Bwana apewe sifa. Lakini katika roho wa Bwana akiwa shuka anakuambia wewe unafanya, wewe unapiga umalaya. Bwana apewe sifa. Lakini wewe unasema hapana, hiyo niliacha. Bwana apewe sifa. Lakini kunaye kondoo uliacha. Bwana apewe sifa. Uliacha ukaacha kwenda na huko mbali, lakini kunaye kondoo uliacha. Bwana apewe sifa. Kunaye sponsor moja ulimwacha. Wewe unaenda alafu unarudi. Wewe unajifanya wewe mtakatifu. Bwana apewe sifa. Wewe ukiingia kwa mshene unasema, ukimuona unasema hivi na hivi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Yaani wewe unajiona wewe ni mwema, lakini katika macho ya Bwana wewe Mungu anakuona si mtu mzuri. Bwana apewe sifa. Yaani wakati Sauli alichaguliwa, Bwana alikuwa anamuona akiwa awezaongoza Waisraeli. Alimwagilia mafuta akamfanya mfalme wa Israeli. Bwana apewe sifa. Akamwambia enda upigane na Waamaleki na uwamalize wote, kila kitu umalize chote. Bwana apewe sifa. Lakini wakati aliingia hapo aliona kondoo mzuri, akaona ng'ombe mzuri. Bwana apewe sifa. Ni vile wewe unaingianga kwa dunia, unaona kitu mzuri, unaona hii vazi likivaliwa na watu wa nje, hii ni mzuri hata kwangu. Bwana apewe sifa. Wewe tukikutana na huko nje, wewe vile umevaa si mtu aweza sema ni mtu ameokoka. Bwana apewe sifa. Lakini wewe unaona hivi ni vizuri, vitu vizuri kwa dunia ndio unaweka katika roho yako. Bwana apewe sifa. Wewe lakini ukiingia katika kwa Bwana unamwambia ubarikiwe, ni kwa sababu nimetimiza, nimeokoka, ninakaa, nimeomba. Bwana apewe sifa. Lakini kwa Bwana, katika macho ya Bwana, wewe ni kitu si mzuri mbele ya Bwana. Bwana apewe sifa. Afadhali uachane na hiyo kitu, wacha hiyo kondoo, wacha hiyo ng'ombe inaguruma katika ndani yako. Bwana apewe sifa. Wachana na mambo ya dunia ile yote. Wakati ulikuja ukapiga magoti mbele ya Bwana ukasema umeokoka, wacha uachane na mambo yote ya dunia. Bwana apewe sifa. Wacha kuacha kitu kidogo ya kukusaidia. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu mwingine aliniambia yeye hawezi okoka hivyo, hawezi okoka yaani wokovu ya ujinga, ati aokoke kabisa, lazima aache kitu kidogo ndani ya moyo yake. Bwana apewe sifa. Ikiwa ni ule ukali, ati akianguka hivi aweza kukutusi mpaka ushindwe kama ni yeye anaweza ingia katika nyumba ya Bwana. Bwana apewe sifa. Akiingia katika simu kuandika message aweza kukutusi mpaka wewe ulie. Bwana apewe sifa. Lakini akiingia katika madhabahu apige magoti, aweza omba usikie Mungu ako hapo. Bwana apewe sifa. Lakini kunaye kondoo, kunaye kitu ndani yake. Bwana apewe sifa. Ukiwa ni kuokoka, okoka, uachane na mambo zote. Bwana apewe sifa. Ukiingia kwa boma yako, hata ikiwa mzee ni mbaya, wacha kumtusi. Bwana apewe sifa. Wacha kumtusi, wacha aone ulibadilika. Bwana apewe sifa. Wacha aone bibi yangu aliokoka, aliachana na mambo. Hata vile alikuwa nikiingia ananiona ananitusi, ana ananiona ananikereresha. Bwana apewe sifa. Hata Bwana akiniona anaona ameokoka. Bwana naye bibi anaona Bwana ameokoka. Hata si vile alikuwa anaingia na mangumi. Bwana apewe sifa. Juu kuna watu wanaingianga na mangumi. Bwana apewe sifa. Hata ukiambiwa huyo mtu ameokoka, huwezi amini. Ni vile yeye ni mkali. Bwana apewe sifa. Uachilie mambo zote. Sikia sauti ya Bwana. Wacha Bwana awe anakuongoza. Ukisikia kama hiyo, yaani umeamka, wewe piga magoti kwa Bwana. Sikia sauti ya Bwana. Ambia Bwana, niondolee hii, niondolee. Wacha niwe na ukali Juu kwa sababu una change hata ile stara ulikuwa unaenda nayo. Pengine ulikuwa unaenda watu wanakuogopa. Unaona huyu naweza muongelesha anigonge. Bwana apewe sifa. Ni vile ako na sura mbaya. Bwana apewe sifa. Lakini ukitaka usikie sauti ya Bwana, Bwana naye awe anakuongoza. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kutii ni kuzuri kuliko kutoa dhabihu. Ni kwa sababu Sauli alitolewa ufalme, ni kwa sababu ya kukataa kutii, ni kwa sababu hakusikiza sauti ya Bwana. Alitumwa lakini hakutimiza vile Bwana alimwambia. Bwana apewe sifa. Vile unaambiwa na Bwana, timiza. Uliokoka, Bwana anakuambia pita hii njia, uache kupiga kona. Ati unaenda unapiga kona pale, alafu unarudi unaanza safari. Bwana apewe sifa. Ikiwa ni kuteremka, teremka, enda mpaka Bwana pahali atakwambia. Bwana apewe sifa. Ili Bwana awe anakuongoza, ili mafuta ya Bwana iwe katika juu ya kichwa chako, iwe inakunenea, ile inakuongoza, iwe taa juu ya nyumba yako. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Bwana ikiwa pamoja na wewe, hakuna wakati utapatwa na mashida, hakuna wakati utaona giza mbele yako. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu wakati utapoenda, sauti ya Bwana itakuwa inakuongoza. Bwana apewe sifa. Hautakuwa na tashwishi. Bwana apewe sifa. Hautakuwa na kilio. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu neno la Bwana linatuambia, neno la Bwana lilipokujia Samueli, Samueli alisikitika, akalia usiku kucha. Bwana apewe sifa. Kuna mambo zingine tunabebesha wachungaji wa Bwana. Bwana apewe sifa. Pengine alikuombea, lakini wakati sauti ya Bwana ikimkujia, vile anaambiwa, anaona hapana, anakulilia, lakini huwezi badilika. Ni kwa sababu wewe kunayo vitu uliweka. Afadhali siku ya leo uachane na hiyo kitu umejiwekea. Bwana apewe sifa. Wachana na hizo, sikiza sauti ya Bwana, tii vile Bwana anakuambia, na Bwana atakuwa akikuongoza. Bwana apewe sifa. Bwana atakuwa pamoja na wewe, hakuna siku atakuacha, hakuna mafuta yake itakutoka. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu alisikia vibaya, akasema Sauli alisema, kwa nini nilimchagua awe mfalme? Ni kwa sababu ananiacha, amerudi nyuma. Bwana apewe sifa. Usirudi nyuma, usirudi nyuma. Bwana apewe sifa. Wacha uepelekane na Bwana, naye Bwana atakuwa pamoja na wewe, na atakuwa akikuongoza, na atakuwa akikutendea mema. Bwana ambariki.
Pigia Bwana makofi mazuri. Makofi mazuri. Haleluya. Amen. Salimia mwenzako mwambie usirudi nyuma. Amen. Na ukitumwa uwe ua. Haleluya. Amen. Usibakishe. Amen. Simwambie usibakishe. Kwa sababu kuna watu wamebakisha tudogo tudogo ndani. Haleluya. Waliingia katika nyumba ya Bwana, wakaokoka na wakaanza safari, lakini wakakwamilia tu mambo tudogo tudogo. Ile ambacho niliwaambia la Sunday, kuna watu wamebebana na mambo wanasema hii nitaenda kaburi nayo. Bwana asifiwe. Ni mimi tu na Mungu. Haleluya. Wengine hata watambuangi Mungu anasema hii ni yangu peke yangu, na anasahau kuna Mungu hapo na kuna Roho Mtakatifu. Haleluya. Anaiona tu, anakumulika tu pole pole. Anakumulika tu pole pole vile unaenda. Anakungojea tu. Haleluya. Yaani Sauli, kuna shida ambayo naona hapa. Bwana asifiwe. Sauli, Mungu alikuwa ametenga Israeli wakuwe miliki yake.
Bwana asifiwe. Amen. Na hawakuwa na mfalme. Bwana asifiwe. Lakini nchi zingine walikuwa na wafalme. Amen. Israeli wakainuka wakasema, hata sisi tunataka kuwa kama wale. Bwana asifiwe. Na wakajaribu kukatazwa, wakasisitiza, hata sisi tunataka kuwa kama wale wengine. Mpaka Mungu akachoka, akawaambia sawa. Amen. Haleluya. Na wakachagua mfalme ambaye ni Sauli. Bwana asifiwe. Na walipochagua mfalme ambaye ni Sauli, haikuwa mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Wakati ambapo unatenda mambo ambayo sio mapenzi ya Mungu, lazima kasoro itokee pale mwisho. Mahali ambapo unaelekea, lazima kuna kasoro itakungojea, lazima kuna accident itakungojea mahali. Bwana asifiwe. Na ndiposa wakati wana wa Israeli walisisitiza wakasema wanataka kuwa kama wengine, na Mungu alikuwa amesema nyinyi ni nchi takatifu, nyinyi ni the holy priesthood, mali yangu mimi binafsi. Bwana asifiwe. Lakini waliposukuma, hebu salimia mwenzako mwambie usimsukume Mungu. Haleluya. Ongojea mapenzi ya Mungu. Amen. Ongojea mapenzi ya naye akapewa mtihani. Imagine hii mtihani ambaye Sauli alipewa, kama angetekeleza sawa sawa, labda Mungu angeibadilisha akuwe mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna kamtihani Mungu anaweza kukupea. Haleluya. Kuna kamtihani ambaye Mungu anaweza kukupea maishani mwako. Na ukipita hii mtihani, hata yale ambaye they were not made for you, they will be turned to be for you. Haleluya. Yale ambaye hayakuwa yakuwa yako, yanabadilishwa yanakuwa yako. Yale ambaye yalikuwa mbali na wewe, yanasongeshwa yanakuja karibu na wewe. Unaanza kuyamiliki, unaanza kuyagusa, unaanza kuyagusa, unaanza kuyafeel, sema kufeel. Haleluya. Amen. Kwa sababu umepita mtihani. Lakini Sauli akashindwa kupita mtihani. Akaambiwa nenda ukaue. Nenda kwa Amaleki uwamalize, umalize vitu vyao vyote. Lakini alipofika pale akaona kondoo ni wanono, akaona ng'ombe ni wanono, akaona farasi ni wazuri, akaona mambo mazuri mazuri kulingana na macho yake. Wacha nikwambie, kuna mambo yanawezaonekana kuwa mazuri kwa macho yako, lakini machoni pa Mungu amekuandalia mazuri zaidi, 100 times good than that. Haleluya. Lakini wewe macho yako ya kawaida yanakudanganya. Ninakuombea siku ya leo ukapokea macho ya kiroho, ukaweza kuona kile Mungu amekusudia katika maisha yako, yale amekupangia, yale amekutayarishia, ukaweza kuyaona na ukaweza kuyafikia yale ambayo macho yako yanaona, ukakane nazo, kwa sababu Paulo akasema yale ambayo ya dunia hii ninayahesabu kama mavi, ninayahesabu kama pupu, ninayahesabu kama bure. Wacha nikwambie, yale yanakupendeza saa hii, Daudi anasema ni bure. Ai, sijui kama unashika yale ambaye yanakupendeza mpaka yanakutoa machoni pa Bwana, yanakutoa katika njia za Bwana. Paulo anasema ni bure, ninahesabu yote kuwa bure, kwa sababu kuna mambo mazuri Jehova amekupangia, kuna mambo mazuri Jehova amekuandalia, kuna mambo mazuri Jehova amekuwekea pale mbele. Ukipita tu mtihani yanaingia sawa sawa. Kuna watu wameshindwa kupita mtihani kwa sababu wameshindwa kutimiza ahadi za Mungu, wameshindwa tu na Jumapili, wameshindwa tu na fungu la kumi. Bwana asifiwe. Naona nimesikia hapo kwa fungu la kumi, amen, imekufa. Imefariki tu mara moja. Haleluya. Hebu fufua hiyo amen jamani. Fufua hiyo amen kwa sababu kuna kafungu la kumi kanalia kwa mfuko yako, kanalia kwa kibeti yako, kanalia kwa nyumba Lakini mambo, Bwana asifiwe. Unakwamilia kakitu hivyo, lakini Mungu alikuwa anakupea mtihani ya kwamba ukipita mambo mazuri yanatendeka pale mbele. Lakini wewe unafanya nini? Macho yako inakuonyesha hii inaweza kunisaidia. Haleluya. Hii inaweza kufanya nini? Kunisaidia. Unaweka kando. Haleluya. Inaanza kulia kwako kwa nyumba. Mee. Mee. Haleluya. Mungu anasikia akiwa mbinguni ikilia. Haleluya. Mungu anasikia akiwa mbinguni ikilia. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Siku ya leo ninakuombea neema. Siku ya leo ninakuombea kibali. Siku ya leo ninakuombea nguvu mpya. Ya kwamba unapotoka mahali hapa, toka ukiwa chombo kipya chenye makali, unaenda kuwa Waamaleki na vyote ambavyo ni vyao usijitanishe navyo. Katakata yote, ua yote, angusha yote, maliza yote. Haleluya. Ubaki ukiwa sawasawa, ubaki ukiwa huru, ubaki ukiwa unapendeza machoni pa Bwana, ubaki ukiwa chombo ambacho Mungu ako tayari kukutumia. Mungu anakosa kukutumia kwa sababu umekataa kujiweka sawa sawa. Leo uko moto, kesho ni baridi, kwa sababu kuna mambo ulikataa kuua. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Aliposa unakuta watu leo wako moto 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 moto, kesho hiyo ingine. Haleluya. Tuimalize. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako. Tuimalize, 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 tuimalize katika jina la Yesu. Hawa Amaleki. Amen. Hawa Amaleki hata kama ni wazuri aje. Amen. Haleluya. Unajua mimi nilipookoka na nikamaanisha, niliokoka alafu nikafika sasa mahali nikamaanisha. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wengi ambao wanaokokanga lakini wanakwama hapo kwa kuokoka, hawasongi hatua nyingine ya kumaanisha. Kuna hatua nyingine na nyingine. Haleluya. Sijui kama unanipata. Kuna hatua ya kwanza ya kuokoka, kukiri. Amen. Na kuna hiyo hatua nyingine ya kumaanisha, na hiyo ya kumaanisha nitakugraduate kukupeleka kwa kukombolewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Huwezi ukakombolewa kabla hujamaanisha. Oh my goodness. Kuna kuokoka na kuna kumaanisha kwa hiyo wokovu, na ukishamaanisha ndio inakusongesha katika hatua ya ukombozi. Watu wengi wamekwama pale kwa kuokoka, na ndiposa unakuta ukikutana naye anakupea ushuhuda mrefu sana, niliokoka na tangu niokoke sijaona sababu hata reason hata nusu ya kurudi nyuma, kumaanisha akiiona atarudi. Ni vile tu bado hajaiona, lakini akiiona anarudi mbio. Halo, halo. Mimi wakati niliokoka na nikamaanisha, wakati sasa nilifika katika level ya kumaanisha, mimi nilisema hata kama wewe ni mama yangu na ni mchawi, I will deal with you perpendicular. Bwana asifiwe. Sitakupembeleza ni kwa sababu wewe ni mama yangu. Sitakupembeleza ni kwa sababu wewe ni baba yangu. Ati kwa sababu wewe ni anko. Nitadili na wewe sawa sawa. Haleluya. Amen. Haleluya. Unajua Daudi alipofika mahali akasikia ya kwamba amesumbuka sana, alienda akapiga magoti. Haikujalisha kama ni baba yake, kama ni ndugu yake, kama ni nani, alisema Jehova, inuka kwenye kiti chako cha enzi, chukua ngao na kigao, teta na wanaoteta nami. Daudi hakusema ya kwamba kama ni baba yangu atusamehe, alisema teta na wao wanaoteta nami, pigana na wao wanaopigana nami, geuza njia zao kwa giza na telezi, mashimo wanazonichimbia waangukie wenyewe, mitego wanazonitegea ikawanasa wao wenyewe The Holy Spirit is telling me something. Wengine wetu tumekwamishwa, tumewekwa roadblock kwa sababu na watu ambao wako karibu na sisi sana. Hawa ndio wanatuhangaisha, hawa ndio wanatusumbua, hawa ndio wanatutesa, lakini kwa sababu wako karibu na sisi tunapembelezana pembelezana tu, tunapembelezana pembelezana tu. Enough is enough. It is time for God to do greater things in your life. Hi. It is time for God to do greater things in your life. Sio wakati wa kupembelezana. 2026 is a year of greater exploits. Sio mwaka wa kupembelezana. Maandiko inasema ya kwamba tangu nyakati za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu suffereth violence, and so the violent shall take it by force. Become violent now. Become violent today. Become violent this year. So that you can grab your blessings. Hallelujah. Ndiposa ukaweze kunyakua baraka zako. Kuwa violent. Wacha wakusema wewe ni mgoroki, umeokoka ya kiujinga, lakini kuna mbinguni unaenda, kuna baraka unapokea kabla hatujafika mbinguni, kwa sababu lazima tubarikiwe hapa. Huko mbinguni ni kwenda kuimba tu, mtakatifu mtakatifu. Hatuendi kujenga manyumba huko, hatuendi kuendesha magari huko. By the way, hakuna barabara ya gari huko na hakuna gari huko. Magari tutaacha hapa, manyumba ya kifahari tutaacha hapa, mashamba tutaacha hapa, tufike huko tuimbe mtakatifu mtakatifu. Haleluya, haleluya! Na ndiposa tukaweza kurithi ule ufalme, lazima tukue violent sahi, lazima tukue violent sahi, lazima tukue violent sahi, lazima tukue violent sahi. Hey! Be violent this year. Hey. Amen. Kuwa violent this year. Na utaona Mungu. Amen. Hallelujah. Kile ambacho kiko katika ufalme wa Mungu ambaye imewekwa kwa ajili yako itaachiliwa ukiamua kuwa violent. Hallelujah. Itaachiliwa ukiamua kuwa violent. Wewe ndio bado hujafanya uamuzi. Wewe ndio bado hujamaanisha. Wewe ndio bado hujasimama sawa sawa. Ukaweka miguu chini, ukasema ya kwamba enough is enough. Ukienda Gishagi kwenu unaenda kama muungwana. Unafika huko unakaa, hutaki kudisturb mababu, hautaki kusemwa na watu. Haleluya. Mimi nikienda Gishagi, kijiji nzima inajua nimekuja. Haleluya. Kijiji nzima inajua nimekuja, nimearrive. Haleluya. Amen. Na lazima tuombe wote hapo kwa bedroom, kwa sitting room before watu waende walale. Lakini sasa ukienda nyumbani unaenda na ungwana mwingi. Hautaki kuleta disturbance kwa sababu ni wa Catholic, sitaki kudisturb. So mnafanya tu hivi. Kila mtu anaenda kulala. Naumwa hapa na hapa na hapa na hapa, lakini hapa sana sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Kila mtu anaenda kulala. Ai! Hey! Hey. Lazima atmosphere ibadilike ukifika Gishagi. Na isipobadilika itakubadilisha. Ai! Amen. Ukifika tu hivi lazima anga ibadilike. Kwa sababu ukikataa kuibadilisha itakuvuta chini, itakurudisha, itakunenea kwamba ujue sisi ndio kusema hapa. Lakini nataka ukifika unasema mimi ndio kusema. Nimekuja na anga ingine tofauti. Haleluya. Baba Chanel, ukifika wajue ya kwamba umefika. Usiende kuomba kwa bedroom kwa kitanda ukiwa ndani ya bahasha. Omba pale kwa sitting room, fungua dirisha na mlango usikae wazi hata kama ni saa 4 usiku.
Bwana asifiwe. Amen. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Roho Bwana ananiambia kuna watu katikati yetu wamehangaishwa na watu ambaye ni wa karibu na wao sana, watu ambaye wameamini, watu ambaye wametrust, na ndio wanawahangaisha. Fungua tu kinywa chako mbele za Bwana. In the mighty name of Jesus. Nataka kusikia watu wakiomba, nataka kusikia watu wakisema enough is enough. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Hawa watoto watolewe hapa tafadhali. In the mighty name of Jesus. Asante Bwana, asante Jehova. Asante Bwana mabwana. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako mbele za Bwana. Fungua kinywa chako mbele za Bwana. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.